Ikiwa ni kipindi cha mwisho wa mwaka ambacho kinaambatana na sikukuu, naibu kamishna wa polisi, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Ramadhan Ng'anzi ametoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto sambamba na elimu hususan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Mimi natumika Naba na Cosmas TZA anatupa taarifa zaidi kutokea katika kituo cha mabasi ya eneo mikoani na nje ya nchi cha Magufuli Bus Terminal.
Ndugu wanahabari, leo tangu alfajiri tuko hapa katika kituo cha kikuu cha mabasi cha Magufuli kwa lengo la kufanya ukaguzi wa kawaida wa magari yetu pamoja na kukagua madereva na kutoa elimu kwa umma. Wote tunafahamu tuko mwishoni mwa mwaka na kipindi hiki kuna watu wengi sana wanasafiri ama kuja hapa Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Na unaona bado ajali ni jinamizi kwenye nchi yetu, hususan kwenye magari ya abiria. Juzi juzi tuliona kuna ajali moja ilitokea pale Morogoro. Kwa kipindi kama hiki ni kizuri tukafika hapa Magufuli na kutoa elimu kwa umma, lakini kutoa elimu kwa madereva, kuwakumbusha wajibu wao, na hilo tumelifanya sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA. LATRA mnafahamu ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini na tunafanya nao kazi bega kwa bega. Lengo letu hasa ilikuwa kuwapima madereva kipima ulevi, kukagua leseni zao, kukagua uzima wa magari na kuona kwamba kila abiria amekatiwa tiketi yake kwa bei ambayo imeelekezwa, na hilo limefanyika. Na tukitoka hapa tutaenda kwenye maeneo mengine pale Shekilango na maeneo mengine ambako mabasi yanaanza safari zao au kumalizia. Na operation hii tumesema itaendelea nchi nzima. Lengo letu hasa ni kuwafanya abiria wetu wanapoanza safari wafike safari zao salama. Tutafanya hivyo kwa masaa 24 usiku na mchana, hatutalala wala kupumzika. Na tunashukuru madereva wamepokea wito huu na ushauri wetu vizuri. Na sisi jeshi la polisi tumewaambia muda wote watawanyike barabarani, tuwe kwa wingi, tuonekane, yale magari yetu ya doria yaonekane na afanye kazi ambayo imekusudiwa hasa. Na sisi wenyewe pia tutaenda kukagua pointi mbalimbali. Lengo letu ni ile ile kuona kwamba abiria na mali zao wanakuwa salama muda wote wanapotumia safari zetu, na tunaamini wakishirikiana na sisi vyombo vya usalama na vyombo vingine, basi Tanzania bila ajali inawezekana. Asante.
Tumeshuhudia pia ajali zinazosababishwa na malori. Nini kauli yako?
Ya tumesema tuko hapa nchi nzima, barabara zote, madereva malori, madereva magari, bodaboda wote tunataka wazingatie na kufuata sheria za usalama barabarani. Watupe ushirikiano jeshi la polisi, na sisi tutawapa ushirikiano. Wale ambao wanakiuka sheria hatutasita kuwachukulia hatua kali, ikiwemo kuwafungia leseni. Kama siku za karibuni ulivyoona madereva wengi tumewasimamisha leseni zao kutokana na uendeshaji wa hovyo hovyo na wa hatari. Kwa hizo ni hatua ambayo tutaendelea kuzichukua tena na tena mpaka hapo tutakapoona kwamba barabara zetu ni salama.
Kwa hiyo Watanzania, hakikisheni taarifa sahihi, jina lako sahihi unaposafiri linaingia katika mfumo. Ikitokea dharura, inatusaidia sisi kushirikiana na mamlaka ya bima, usimamizi wa bima, ili kampuni ya bima ambayo imetoa bima katika basi hili inakuwa inawafidia wale abiria waliopata dharura. Lakini mambo mengine ambayo tumewasisitiza abiria wetu ni kutunza mazingira. Hili ni swala muhimu sana katika nchi yetu. Wasitupe taka ovyo, wahakikishe kwamba wanatumia zile dustbin, kwa sababu sheria inataka kila basi iwe na dustbin. Pia wasisumbuliwe kuwekwa miziki mizito, makelele hairuhusiwi. Picha ambazo hazina maadili ya Kitanzania hairuhusiwi. Mahubiri katika mabasi hairuhusiwi. Tunajua ni kipindi cha ibada, lakini pia kuwe na stara kwenye basi, hakuna kufanya biashara. Kwa hiyo tumewakumbusha.
Vibali vingapi vipi ameshatoa mabasi kama vipi?
Kwa sasa hivi kwa kweli hatujapata maombi mengi, kwa sababu ukiangalia hata hapa tumedamka alfajiri sana hapa sisi. Watu wengi wamesafiri. Kwa kweli huu usafiri wa saa 24 sasa hivi umetatua sana matatizo. Watu wanajipangia safari zao kwa wakati wao, lakini tunasema kama itatokea, kama mmeshapata maombi hapa ambaye hajanifikia, watu wa Magufuli watazungumza hapa, lakini sijapata taarifa ya upungufu. Labda kama kuna lingine, kuna vitatu vimetoka hapa, leseni tatu. Na unaweza kukuta inakuwa inakwenda wapi hizo?
Nadhani njia ya Moshi Arusha.
Njia ya Moshi Arusha imekuwa na mahitaji ya leseni tatu tu, magari matatu tu yameomba hiyo dharura.
Naitwa Dani Mruma, ni dereva wa kampuni ya basi la Mvungi. Ukaguzi huu uko vizuri kwa kweli, Wanakagua vizuri matairi huko chini, kama ball joint nini, kama zimelegea basi wanakurudisha, unaenda kutengeneza gari lako, unarudi tena, unaanza safari tena upya. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu unajua ndani ya mwaka kazi inafanyika mwezi wa 12 sana sana. Kwa hiyo gari hazipumziki, hakuna matengenezo mara kwa mara. Sasa wakitokea kama hivi ni vizuri, wanafanya kazi vizuri. Askari wetu tunawashukuru sana, wanatulinda, hata sisi madereva wanatulinda vizuri sana, kwa sababu kama hapa mimi na miaka sijui mingapi sijawahi kupata ajali, kwa sababu ya ukaguzi huu. Tajiri analazimishwa atengeneze gari. Ukitoa tatizo, shida ya gari, unamwambia tajiri anatengeneza, kwa sababu anajua wakikataa watazuiwa, hatapeleka tena abiria, kwa hiyo atapata hasara.
Naitwa Hashim Rashidi. Hili zoezi ni zuri sana kwa sababu huwa mara nyingi magari mengine hayako sawa, watu wengine, madereva wengine hawako makini barabarani. Kwa hiyo hili zoezi ni zoezi ambalo tunapenda sana liwe hivi, liendelee hivi, kutufuatilia sana sisi kwa sababu ya usalama wa abiria wetu. Kwa madereva wenzangu napenda kuwaita tuweze wote kwa pamoja tukutane tuweze kuongozana vizuri kwenye masuala ya udereva, kuwa makini barabarani.